إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Somo langu, umuhimu wa kuwasomesha watoto dini. Tunamshukuru Allah aliyetuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye mwenyewe ni mwalimu kama alivyojisema, innama bu'ithtu mualliman muyassira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika nimetumwa niwe mwalimu, niwasomeshe, tena niwasomeshe kwa njia nyepesi. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusomesha mambo yake kwa maneno na vitendo, kwa wepesi, anaeleweka. Rehma na amani zimwendee mtume huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye alitueleza yoyote yule ambaye atafuata njia kwa lengo la kutafuta elimu, basi Allah humuongoza njia na kumfanyia wepesi njia hiyo iwe ni miongoni mwa njia za kuendea peponi. Yeyote mwenye kutafuta njia ya kutafutia elimu, anayefuata njia ya kwenda kutafuta elimu, Allah humrahisishia njia katika njia za kuendea peponi. Akaendelea kutueleza mwalimu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, na kwa hakika malaika hunyoosha mbawa zao kwa huyu mwenye kutafuta elimu, wakionyesha kuridhika na kitendo anachokifanya. Malaika hunyoosha mbawa zao kumfunika huyu anayetafuta elimu kuwa wameridhika na kitendo kile anachokifanya. Na kwa hakika huyu msomi anayetafuta elimu huombewa msamaha na viumbe walioko mbinguni, pia viumbe vya Allah vingi tu vilivyoko ardhini. Akasisitiza Mtume, hata samaki kwenye maji humwombea huyu mwenye kutafuta elimu kwa ajili ya kumridhisha Allah. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, tunaona katika mafundisho ya manabii ya mwanzo mwanzo kwa kila umma ilikuwa ni kuwasahihishia itikadi zao. Wao wana itikadi wanazo nyingi, manabii wanasahihisha kwamba hivi vitu mnavyoviitakidi si sahihi, mnatakiwa mwe mna itikadi moja tu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Manabii wakarekodiwa kwenye Qur'ani, wao wakiambiwa waseme ani'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mumwabudu Allah, mumtumikie yeye peke yake, msimshirikishe. Ndio kama kauli ile ya Mtume, semeni la ilaha illa Allah Ili mfaulu. Kwa hiyo ilikuwa watu wanarekebishwa itikadi walizonazo, wanaambiwa sio sahihi. Sahihi muwe na itikadi moja tu, mumtambue muabudiwa mmoja Allah, msimshirikishe na chochote. Qur'ani ikabaini, wala yattakhidha ba'dhukum ba'dhan arbaban min dunillahi, wala wasifanye baadhi yenu kuwafanya baadhi nyingine mababa watakatifu wanaoweza kuwapangia sheria halafu wao wakazitekeleza. Wasifanye namna hiyo. Ndugu zangu, hivi ndivyo tulivyoona manabii wakiwaongoza watu katika itikadi. Kwanza mafunzo ya dini yaende, kuna itikadi ya kumtumikia Allah peke yake. Na sisi tunataka kuwazungumza watoto umuhimu wa kuwasomesha dini. Kwa kuwa mada zinaingiliana, utaona mada zimegusa hadithi hii ambayo imesimuliwa na Umar ibn al-Khattab, ameipokea Imam Muslim. Hii inatuonyesha ninayotaka kuisoma sasa hivi, aliyoisimulia Umar ibn al-Khattab, ameipokea Imam Muslim, kuonyesha watoto wetu bali na watu wote kwa ujumla wanatakiwa mwanzo tu wawe wamekabidhiwa itikadi sahihi. Kuna mafundisho wayapate, na mafundisho haya kwa watoto wetu ni lazima yawe ni yenye kuanza vile vile. Watu wazima wa mwanzo mwanzo tu waliokuwa wameingia kwenye Uislamu wakaja wakafundishwa mafundisho haya na Jibrili kabisa. Umar ibn Khattab anasema, siku moja tukiwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa anatufundisha, mara tu akatokea mtu mmoja. Huyu mtu aliyekuja alikuwa amevaa nguo nyeupe sana, safi sana, ana nywele nyeusi sana, kuonekana kwamba bado ni kijana mtu mwenyewe. Cha ajabu, usafi wote huu amekuja kwetu, haonyeshi ana athari yoyote ya kuwa ni msafiri. Hana athari ya msafiri. Watu wakifika Maka wanajulikana hawa wasafiri wameingia pale, watakwenda kufanya umra, watafanya nini. Ye msafi, nguo safi, amependeza, hana athari za safari. Hakuja na ngamia, hana begi, hana chakula alichobeba, amekuja yeye tu kama vile ametoka nyumba ya jirani hapo, ameoga sasa hivi. Cha ajabu nyingine, hakuna yoyote miongoni mwetu anayemjua. Jamani, mtu huyu mnamjua huyu mgeni huyu? Hakuna anayemjua. Bwana huyu moja kwa moja anawapita pale, amewasalimia, anamaliza, anaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akakaa kwa mtindo kama vile mtu anayekaa tahiyatu ya kwanza ile. Amekaa kwa adabu nyingi, amekunja magoti yake, ameyasogeza mpaka kukaribia kugusana na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaiweka mikono yake juu ya mapaja yake yule bwana, kama mwanafunzi aliyekaa kwa adabu kabisa. Akamwambia Mtume maneno haya yafuatayo. Anamwambia, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. E Muhammad, hebu nieleze kuhusu Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah. Uislamu ni kutoa shahada wewe, kushuhudia, kushahadia kwamba hapana anayestahili kutumikiwa, kuabudiwa ila Allah peke yake. Si hilo tu, wa anna Muhammadan Rasulullah, Na ushuhudie vile vile kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Si hilo tu, watuqima salat, na usimamishe swala. Uzisimamishe swala kwa maana uziswali itakiwavyo. Watutia zaka, na utoe zaka pindi ukifikia viwango vile ambavyo utakuwa unadaiwa na Allah kuvitoa. Watasuma Ramadhan, na ufunge mwezi wa Ramadhani, swaumu hiyo. Watahujja albaita, na uikusudie nyumba ile ya Maka kwa hija. In istata'ta ilaihi sabila, kama utakuwa umeweza kuifikia nyumba ile, gharama za njia na misukosuko yote ya kuweza kwenda kuhiji, basi ufanye hivyo, utakuwa ndio umetekeleza Uislamu. Vitu hivyo ndio Uislamu. Mgeni huyu akasema sadaqta, anamwambia Mtume umesema kweli. Kwa lugha nyingine kama vile wanamwambia umepatia. Yeye amekuja kuuliza, alafu Mtume anasema, anamwambia umepatia, safi sana, umesema kweli. Maneno kama haya nitoe tanbihi, uzindushi. Kuna baadhi ya watu huwa anamuuliza mwalimu swali, alafu mwalimu akishamjibu anamwambia sadakta. Hii sio sawa sawa. Labda Wazaramu wanaweza kufanya hivi. Wewe umeuliza swali alafu useme wewe mwenyewe unamwambia mwalimu sadakta. Lakini kwa huyu ilikuwa ni kesi maalum. Na kwa kesi hii ndio maana Umar ibn Khattab anasema faajibna lahu, tukamshangaa huyu mgeni, yasaluhu wa yusaddiquhu, yeye anamuuliza halafu anamsadikisha kumwambia safi sana, umepatia. Sasa wewe kama ni mwanafunzi umemuuliza mwalimu wako swala alafu unamwambia mwalimu umepatia, inakuwaje? Jamani, tupo eh? Kwa hiyo si sahihi mtu anayemuuliza mwalimu au anauliza kutaka kujua, ukishajibiwa ukamwambia yule mtu sadakta. Hii haifanani na Jibril alivyosema hivi mgeni huyu, lakini alisema sadakta, na Umar ndio maana anasema tukashangaa, yeye anauliza halafu yeye anasadikisha. Bwana huyu mgeni akaendelea kusema fa akhbirni anil iman, hebu nieleze kuhusu imani. Imani nayo ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema antumina billah, ni kumwamini Allah kuwa Allah ndiye mfanya kila kitu, yupo mfanyaji wa kila jambo anayeitwa Allah, ndiye muumba, ndiye mtoa riziki, ndiye msimamizi, ndiye anayetia uhai, ndiye anayefisha, ndiye anayeingiza mchana, ndiye anayeingiza usiku. Anazo sifa zake kama tulivyozizungumza jana, na tusipozijua sifa hizi inasababisha maadili kuporomoka. Lakini tukizijua sifa zake inakuwa ni kweli kabisa tunajua huyu ndiye anayestahili kutumikiwa, na kwa nini asitumikiwe, na sifa zake ni za juu mno. Kwa hiyo kuamini yupo Allah, msimamizi na mfanyaji wa kila kitu kwa viumbe vyake. Kumwamini yeye Allah wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, kwamba Allah anao viumbe wanaoitwa malaika anaowatuma wafanye kazi zao kwetu sisi binadamu, na wengine wanakuwa ni watumishi wanaochukua ujumbe kutoka kwa Allah kuuleta kwa viumbe wengine. Wa kutubihi, na uamini vitabu vya Allah, uamini kwamba Allah anavyo vitabu vyake vingi alivyovileta kwa viumbe mbalimbali, bali na kwa binadamu vile vile ana vitabu vyake alivyowaletea wanadamu, na sisi cha kwetu kikawa ni Qur'ani. Wa rusulihi, na kuamini mitume wake. Allah ana mitume wengi tu waliokuja, wako tulioelezwa na wengine hatukuelezwa, lakini tuamini kwamba Allah anao mitume. Wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, kwamba iko siku ya mwisho. Siku hii ya mwisho itakapoanza tu hakuna ya pili.
Na ndio maana ikaitwa ya mwisho. Itaanza siku ya Ijumaa. Ikishaanza siku ya Ijumaa hakuna Jumamosi tena, ni siku endelevu hiyo. Ni mambo tu yatabadilika, moja baada ya jambo jingine, moja baada ya jambo jingine, matukio, matukio, matukio. Watu wote watakuwa wamekufa, waje wafufuliwe, wasimamishwe, wahesabiwe, walipwe, waingizwe peponi na motoni. Hakuna siku ya pili, ni siku moja kwa moja inaendelea, haina mchana, haina usiku. Uamini kuwa siku hiyo ipo. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, watu'mina bil qadar, na kuamini qadar, mipango ya Allah. Allah na mipango yake amekwisha iandika, ameipanga anavyoijua na akaiandika, na kuandika kila mpango wake kwake ni mwepesi. Kitu cha kwanza alichokiumba ni kalamu, akaiambia kalamu andika. Kalamu ikashangaa, niandike nini ya Rabbi? Pale ilipouliza niandike nini, vikawa vinapita mbele yake kalamu vitu vyote vitakavyokuwepo mpaka siku ya Kiyama. Kalamu ikaviandika vitu hivyo, vikawa imerekodiwa vitu hivyo mpaka kongamano hili lilikuwa limekwisha andikwa, na mpaka saa hii mimi ninazungumza pia ilikuwa imekwisha andikwa, na mpaka wewe unayenisikiliza pia ilikuwa tayari umeshaingia kwenye mpango wa Mungu, umeandikwa. Kwa hiyo imani hiyo lazima nayo iwepo. Tuamini qadar au uamini qadar khairihi wa sharrihi, kuamini khairi ya qadar tunayoiona kuwa ni khairi, wa sharri, na ile tutakayoiona ni shari yake qadar. Ni mpango wa Allah upo. Allah vitu vyake vyote ni kheri, lakini kuna upande mtu anaweza akaona ni shari, ikawa ni shari kwa maana fulani na ni kheri kwa maana nyingine. Alipomaliza kuieleza imani namna hii, yule bwana akamwambia tena Mtume, sadaqta, umesema kweli. Alafu akamwambia tena, fa akhbirni anil ihsan, nieleze kuhusu ihsan. Ihsani ni kitu gani? Kitu kinachoitwa wema, ukamilifu wa wema ni nini? Mtume akamwambia, an ta'budallaha kaannaka tarahu, ni kumtumikia Allah kama vile unamuona amesimama mbele yako wakati unatekeleza huo utumishi. Ile amri yake wakati unaitekeleza kwenye ibada yoyote yoyote ile, amri yoyote wakati unaitekeleza kama vile Allah yuko mbele yako amekusimamia, unamtumikia namna hiyo. Kwani ikiwa wewe humuoni, yeye anakuona. Bwana huyu aliposikiliza maneno yale, akamuuliza jingine, akamwambia, hebu nieleze na kiyama basi, nieleze saa ile itakapoanza hiyo siku hiyo moja ya mwisho hiyo, ile saa ile itakapoanza ile kiyama. Mtume akamwambia, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusu kiyama kuwa ni mjuzi zaidi kuliko anayeuliza. Ikiwa kama kitakuwa kinajulikana hicho, basi wewe ungekuwa unajua zaidi kuliko mimi unayeniuliza. Lakini hiki kiyama hiki Allah amekificha sana sana, jinsi alivyoweka taswira ya kuficha, anakaribia hata kujifichia mwenyewe, lakini yeye hawezi kujifichia. Hiyo ni mbinu ya kutueleza kwamba ukimsikia tapeli anakwambia yeye anajua kiyama, achana naye, tupie mchanga wa macho tu. Allah mwenyewe anasema nakaribia kujifichia kwenye nafsi yangu, jinsi ambavyo hakiwezi kujulikana. Sasa yeye vipi ajue kuhusu kiyama? Huyu mgeni akamwambia Mtume, kama haijulikani hivyo basi, fa akhbirni an amaratiha, hebu nieleze basi zile alama alama zake. Mtume akamwambia katika alama zake, antalida al-amatu rabbataha, ni pale mtumwa wa kike atakapomzaa yule mkombozi wake, bibi yake atakayemkomboa. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala haupendi utumwa, lakini utumwa ulikuwa upo, na akaweka taratibu katika taratibu za makosa mengi yakawa yakitokea, kafara zake ni pamoja na kuacha mtumwa huru. Alafu akaweka jambo moja kwamba kuoa mpaka wanawake wanne ndio mwisho.
Lakini kama mtu alimiliki watumwa, basi watumwa mtu anaweza kwenda nao kinyumba. Alikuwa Allah ana hikma kubwa, hawa wanawake watoke katika utumwa, kwa sababu huyu mtumwa wa kike atakapomzaa yoyote aliyemzaa atakuwa ni mkombozi wake. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaitaja hii riwaya rabbataha, ina hekima kubwa. Ilikuwa kipindi hicho Waarabu wanamuona mwanamke kwamba hana nafasi za ukombozi, za usaidizi, za jambo lolote la maana. Mtume akamtaja kwa sifa hii kwamba huyu mjakazi, huyu mtumwa wa kike huyu anaweza kumzaa mtoto wa kike, na ikawa mtoto huyo ni sababu ya kumkomboa mama yake kwenye utumwa. Sasa utakapoona watumwa wanawazaa mabibi wa kuwakomboa, ujue kwamba kiyama kimekaribia, ni alama. Yaani matukio hayo yatakapotokea, watu wakawa wameipenda ile sheria ya kuwa ukiwa na wanawake wale watumwa basi ruhusa ipo. Si watu watafanya hilo? Wakifanya ndio wanazaliwa wa kuwakomboa, hivyo watumwa wanakwisha, na mpaka imefikia hawapo tena. Na ikiwa watatokea kwa namna hizo watakazotokea, Allahu aalam. Nyingine alama, wa antara alhufata alurata alala, na pindi utakapoona wale wanaotembea pekupeku kwa kazi zao za uchungaji na umaskini, ambao hawavai vizuri sana kwa uchungaji na kukaakaa majangwani, ambao hali zao za kiuchumi si kubwa sana, lakini utakapowaona hao hali zimebadilika mpaka tena akawataja ruaa ashai, wale wachungaji wa mbuzi wale, ukawaona sifa zao ni hizo, ni wachungaji wachungaji, lakini watakapofikia maisha yamebadilika, ukawaona yatatawaluna fil bunyan, wanarefusha majumba majumba, manake uchumi kwao umebadilika mpaka ndio wenye magorofa. Ukija ukiona hivyo, basi alama za kiyama hizo. Je, tukiangalia ndugu zangu leo zipo hizo au hazipo? Majumba marefu marefu yale yanashikwa na wachungaji yale, ama sivyo? Hampo? Tuko pamoja? Basi hizo ni alama za kiyama. Thumma ntalaqa, kisha yule mgeni akaondoka. Falabithtu malia, Umar bin Khattab anasema nikajikalia kitambo fulani hivi. Thumma qala li, kisha mtume akanambia, ya Umar, atadri man sail? Umar, unamjua yule bwana aliyekuja kuuliza maswali yule? Umar anasema qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Allah na mtume wake ni mjuzi zaidi wa kumjua mtu yule. Qala, mtume akasema fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Hapa ndio sosi ya hadithi yote hii, ni kipengele hiki. Fa innahu Jibril, kwa hakika yule ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, Jibrili amekujieni akufundisheni dini yenu. Somo letu lilikuwa umuhimu wa kuwasomesha watoto dini. Dini imekuja kusomeshwa na Jibril kwa watu wa mwanzo mwanzo waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama watoto wetu tumewazaa ndani ya majumba ambayo tunasema sisi ni Waislamu, kazi aliyoifanya Jibrili sio kazi yetu hiyo. Ya jamaa, kina mama kule tuko pamoja? Hiyo ni kazi yetu, sio kazi yetu. Angalia kazi zilizotajwa hapa: kuwafundisha Uislamu haraka sana, kuwafundisha imani, kutengeneza itikadi yao ya kumjua Allah haraka sana, wawe wana imani mpaka kuamini siku ya mwisho, wawe wana imani mpaka kuamini qadar. Na ikiwa imani hiyo haikuwepo, watu hawa mara moja wanachukuliwa kutolewa katika msimamo kupelekwa kwenye msimamo mwingine wa kuamini makaburi na kuamini mambo yasiyoeleweka. Tuko pamoja? Naam. Ndugu zangu, katika kuliendea hili tunawajibika kuwafundisha watoto wetu dini na kuwalea malezi ya mwanzo kabisa, malezi ya imani Kama tulivyoitanguliza hadithi hiyo kabla ya jambo lolote, na haswa katika zama zetu tulizonazo, zama za science na teknolojia hizi, kipindi ambacho fitna zimeenea, zinatembea kwenye viganja vya watoto wetu. Teknoloji wanatembea nayo, iko katika ulimwengu mzima. Watoto wanatembea nayo viganjani kutushinda wakubwa, wanaijua vizuri sana. Wanaweza wakaingia katika sehemu za Google vizuri hawa, wakachukua maalumati ya ajabu ajabu yatakayoweza kuwachanganya yakawatoa kwenye itikadi zao sahihi. Tusipozilea akili zao vizuri, malezi ya Uislamu na imani kwanza, watu hawa wanaweza wakapigwa vita za kiakili kwa mambo yanayotangazwa na internet, wakachukuliwa wazima wazima, akili zikavurugwa. Hivyo ni wajibu wetu kuamsha akili zao mapema, majumbani na madrasa, wawe wanapandikizwa imani na utekelezaji wa Uislamu kitu kimoja kimoja, kama alivyoeleza kwa urefu ndugu yangu Bwana Nkoko, kimoja kimoja, kimoja kimoja. Na mashallah, kwa kuwa watoto wana ubongo ule wa kukopi, unapowapa vile vitu kwa mapema sana wanavifanyia kazi mpaka wanakukumbusha wewe. Saa nyingine anaingia chooni kwa kusema kwa nguvu, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Huyo anaingia, pengine wewe unasahau. Akitoka ghufranak, akimaliza kula, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana waja'alana muslimin Allahumma barik lana fihi warzuqna khairan minhu Allahumma at'imna at'amana wa asqi man saqana. Ya salam. Tuwafundishe vitu hivi kimoja kimoja. Tusipowafundisha tutakuwa hatukuthibitisha kuwepo kwetu. Kuna watu wengine watakaothibitisha wapo, watawafundisha vingine. Ndugu yangu mmoja jana alisema aliingia kwenye basi akamkuta mbinti mtoto mzuri sana, amevishwa vizuri. Mtoto huyo akamchukulia mfano kwamba ana taratibu kama yule ambaye alimjua mwingine, asipovishwa hijabu huwa analia, hataki kutoka. Lakini na mfano mwingine anawakuta watoto wa ndani ya basi au daladala wanakopi nyimbo kisawa sawa, utafikiri walifundishwa wao na yule mwimbaji. Kwa hiyo tusipowafanya vya kwetu wakavishika, watashika vya wenzetu wengine. Hiyo ni kazi yetu. Kipindi ni kigumu sana, kipindi tete sana. Ndiyo hapa inapopatikana ma min mauludin, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ma min mauludin, hakuna yoyote anayezaliwa illa yuladu ala alfitra, ila huzaliwa akiwa na umbile lililo salama la kumtambua Allah. Sasa umbile hili likilelewa vizuri, hili atakwenda nalo hivyo hivyo. Likipotoshwa, fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, wazazi ndio ambao watamfanya awe Yahudi baada ya kuwa alikuwa amezaliwa ni Muislamu, au wamfanye awe Nasara wakati alizaliwa ni Muislamu, au wamfanye ni mwenye kuabudu moto huyo. Hiyo nitaka nikupeni moja, haihitaji kwenda chuo kikuu. Jamani, watoto wetu wa Kiislamu wanapozaliwa huwa kunafika kipindi fulani wanaingizwa kwenye Uislamu. Lakini kwa wenzetu mtoto anapozaliwa inabidi afikie hatua fulani sasa aingizwe kwenye dini kisawasawa, iwe jina lolote litakaloitwa. Mimi siyajui vizuri hayo majina, lakini kuna vitu na sherehe maalumu inafanywa, ndio sasa anaingizwa kwenye dini na anapewa uimara wa dini. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba alizaliwa ni Muislamu huyu, hajapewa dini, sasa anapewa dini. Na hii kwa bahati nzuri, zamani nilikuwa nikisimamia chekechea, practical niliiona kwamba kweli mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa na dini hii ya kumjua Mungu. Kwa Kwenye hesabu watoto wadogo tulikuwa tunafundisha sisi wa aina zote tu, wa dini zote mbili tunafundisha. Watoto wanapopewa hesabu kule shuleni chekechea, inaandikwa 1 jumlisha 1 jumlisha 1. Tulifanya zoezi hili makusudi. Unaweka kijumba sawa sawa nini kwenye kijumba? Wale watoto kwa kuwa wamefundishwa mbinu za hesabu za kimungu, wanachokifanya hawaangalii ile moja kwa maana ya maneno kichwani. Ile si namba moja. Yeye alifundishwa hesabu, zikiwekwa namba pale anachukua vifuniko vya soda, anachukua kifuniko kimoja cha soda anakiweka pale chap. Kwenye jumlisha moja anachukua kifuniko cha pili anakiweka pale chap. Kwenye jumlisha moja ya tatu anachukua kifuniko cha soda anakiweka pale chap. Sasa yeye anahesabu vifuniko vyake vya soda, 1, 2, 3, ataweka namba 3. Amepatia hajapatia? Kwa hiyo hata mtoto alikuwa kwenye dini inayoitwa amezaliwa sio katika Uislamu atafanya hesabu vile vile, lakini huyo akishapewa uimara ule, hesabu hii inaweza ikabadilika. Alikwisha ifanya akiwa chekechea na akapata tiki, lakini akishakuwa mkubwa, kama hesabu hii pale pale ungekuwa umeandika Baba, Mwana, Roho pale pale kwa moja na moja na moja, yeye ataweka kifuniko cha soda kimoja na cha kingine cha pili hapa kimoja na cha tatu, atajumlisha itatokea tatu. Lakini huyu akishapata uimara, mida pamebadilishwa maneno pale, yale maneno ndio atakayohesabu. Hesabu hii haiwezi kuwa tatu tena, itakuwa zote moja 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 ni moja. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hadithi hii inafasirika vizuri. Sina nia mbaya labda au kukejeli au nini. Maana yangu ni kwamba kwa nini twende motoni? Sisi tumezaliwa wote na Adam na Hawa, halafu mitume wote wakatufundisha na maandiko wala hayapishani. Hayapishani haya maandiko. Maandiko yaliyoko kwenye vitabu vilivyotangulia na Qur'ani hayapishani sana, ila pale ambapo patakuwa pameingia mkono wa kusudi ambao Nabii Isa alayhi salam pia naye alizungumza vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hapa, ikiwa mtoto anazaliwa katika umbile hili salama, ni wajibu wetu sisi tumpendezeshe mtoto huyu anayezaliwa kuikuza fitra yake ile ile ambayo Allah amemuumbia kabla haijabadilishwa. Tutaifanya ipendeze vipi? Apende dini kwa kumfundisha imani vizuri na kumfundisha Uislamu vizuri, mpaka awe na ihsan, amwabudu Allah kama anamuona, na awe muhsinun ila ibadillah, anawafanyia wema waja wa Mwenyezi Mungu. Katika matunda ya malezi haya ya kiimani ambayo tutatakiwa kumfundisha mtoto dini, tunatakiwa kumpandikiza maadili mema. Maadili mtoto huyu tumpandikize, kwa mfano ukweli. Tumfundishe ukweli, awe mkweli. Yaani hata ikitokea wakati fulani amekosea akawa anataka kudanganya, umwambie ukisema kweli nitakusamehe. Hebu sema kweli, ile sukari umekula ukula? Sukari manake ipo hapa mdomoni, lakini yeye anakataa. Si umekula sukari pale kabatini? Mimi sikula, sijakula sukari huko, sijakula. Ukisema kweli nitakusamehe. Nilikula kidogo. Basi kwa kuwa umesema kweli leo nimekusamehe. Sasa sukari ikishawekwa kule kabatini kule, sio ya kwenda kuchukua tunakula wewe. Ingekuwa iko hapa mezani kidogo hivi ukawa umechukua hivi, sio, lakini imeshahifadhiwa kule, manake imewekwa hiyo. Sawa eh? Uwe mkweli eh? Sawa, niko mtakuwa mkweli. Umemfundisha ukweli, ajue maana ya ukweli, ukasisitiza ule ukweli ukisema mpaka ukamsamehe. Tuwafundishe ukweli, tuwafundishe uaminifu. Amana ikiwekwa kwake isipotee. Mpe kitu umpime, nenda kawagawie wenzako hiki, uone atafanya nini. Unampima, unamfundisha uaminifu. Utakapomuona amecheza kidogo, unamshika, wewe, huu ndio ugawaji sahihi huu, mbona wewe umechukua kingi? Hebu gawa vizuri bwana. Unamfundisha uaminifu mpaka anazoea uaminifu. Si unajua roho zilivyoumbwa, mpaka roho za watoto pia zinajipendelea sana. Na ukitaka kupima hilo, hebu wape soda kwenye chupa hivi, alafu mpe glass, mwambie gawana na mwenzio. Utamuona atataka kushika chupa anamtilia kwenye glass yako hiyo.
Sasa mbona uangalie huko ulikomimina bwana? Iko sawa sawa bwana. Na mwenzake anakataa, yako nyingi, niongeze. Mimi imetosha. Sasa wewe unapima, unaangalia. Unamfikia, unamwambia kama ziko sawa sawa kweli, hebu chukua hii kwenye chupa mpe. Basi ngoja namuongeza. Uaminifu. Amana ikipelekwa kwake kwenye mkono inatekelezwa, inakuwa vizuri. Afundishwe vitu hivi, amana, uaminifu. Afundishwe ihsani ila al-akharin, kuwafanyia wenzake wema. Afundishwe taratibu za wema. Umpe kitu, mwambie gawana na wenzako, wape. Umempa mwenzio, mbona mmekupa biskuti za hata hujagawa kwa wenzako? Mfundishe wema, arrahma, mfundishe kuwa na huruma, ataa, kupenda kujitoa, kujitolea, kutoa, kuwapa wenzake. Mfundishe vitu hivi. Mpaka wakati mwingine kama kuna sadaka pia zinatolewa pahali, umfundishe, umpe yeye atoe naye aone anatoa, wewe unakwenda kutoa na yeye anatoa. Vitu vya namna hii tuwe tunawafundisha, kwani tutakapowafundisha mambo namna hii tunawaongeza utambuzi, kujitambua, kubeba masulia, kubeba majukumu na kujitambua. Kuna umuhimu huko usoni wa kubeba amana ambazo wameamrishwa zitekelezwe. Haya ni mambo ndiyo dini yenyewe, kuwafundisha watoto waujue Uislamu. Uislamu ule tuliouzungumza pale kwenye zile nguzo, ule Uislamu ndio misingi ya nguzo zile, lakini ule Uislamu kila msingi mmoja pale ndio unaozaa Uislamu huko mtaani, ndio kanuni yake. Kwa hiyo utakapompa misingi ile, alafu kimaisha unamfundisha vitu hivi, as-sidq wal amana, ukweli na uaminifu, kujitolea, vyote hivi unakuwa umemfundisha, baadaye vinafanyika kimoja kimoja. Kisha tuwafundishe hawa watoto wetu katika dini yao, tunawafundisha yale mambo ambayo yanajenga mahusiano na Allah. Haya mahusiano na Allah ndio kama vile hadithi iliyosomwa ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, pale Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa amempakia kwenye kipando. Ndugu yetu alifafanua kwa upana sana kwamba kuna kipindi hawa watoto unatakiwa uwe uko nao, unatembea nao, unasafiri nao, unachanganyika nao, ili uweze kuwafundisha vitu wakati umo nao kwenye misafara. Ukubali maswali yao. Dini tutawafundisha kupitia pia maswali yao wanaotuuliza. Wazazi, tusikimbie maswali ya watoto wetu. Tukiona halikukaa vizuri, tulirekebishe swali, tulikae vizuri, lakini maswali tuyajibu, hakuna kuyakimbia. Lazima vichwa vyao tuvipanue kwa namna wanayotuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjenga huyu Ibn Abbas, bado kijana mdogo, amekaa naye, amempandisha kwenye kipando, yuko naye nyuma, amempakia nyuma yake, anamwambia kijana, nitakufundisha maneno haya, mchunge sana Allah atakuchunga. Mchunge sana, fuata mambo yake, utaona kama yuko mbele yako. Ukijisikia kuwa una shida, unaomba muombe Allah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Haina maana ya kwamba tusisaidiane, kwamba msaada tumuombe Allah tusisaidiane. Haina maana hiyo. Maana ni hivi, ile misaada tunayosaidiana ile ndio misaada hiyo hiyo tunaomuomba Allah. Allah ndio ametoa wakili wa kutusaidia, amempa mtu wa kutufanyia, amempa askari wa kufanya. Ndio hivyo Allah anagawa majukumu. Kwani Allah hakutuambia katika surati Nisa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Allah yule ambaye huwa mnaombana nyinyi kupitia kwake Allah. Unamwambia muone Mungu bwana, ndugu yako mimi bwana nisaidie, muone Mungu. Umetaja vitu viwili hapa, Mungu umeomba kupitia kwa Allah, halafu mimi nduguyo nisaidie bwana. Utawezaje kumwacha nduguyo anahangaika? Kwa hiyo sio kwamba sisi tusisaidiane, hapana, lakini misaada hii tunaoombana ni ile misaada ambayo Allah ameiridhia. Kwa hiyo akamwambia unapoomba muombe Allah, Unapotaka msaada, mtake Allah msaada, na ujue kwamba umma wote ungejikusanya ili ukunufaishe kwa jambo, wasingeweza kukunufaisha lolote ila ambalo Allah amekukadiria tayari, amekuandikia. Na kama wangejikusanya kwa lengo la kukudhuru, wasingeweza kukudhuru chochote ila kile ambacho Allah amekwisha kuandikia, kwani kalamu imeandika tangu siku ile ya kwanza na maandishi yamekwisha kauka. Hivyo tutakuwa tunamjenga mtoto wetu mahusiano yake na Allah muumba. Na tukiangalia Qur'ani ina mpango huo, imetuonyesha, Surat Luqman kuanzia 13 mpaka 19. Nitapita vile vile kuzungumza tu, utaangalia mwenyewe aya ya 13 mpaka 19. Allah amemrekodi Luqman al-Hakim. Amemrekodi Luqman al-Hakim akimpa mawaidha mtoto wake, anamwambia mwanangu, usimshirikishe Allah kwa lolote, hakika ushirikina ni dhulma kubwa sana. Allah aliingiza usia wake baada ya usia wa Luqman kwamba tukamuhusia mwanadamu amfanyie wema mama yake, kwani amembeba tumboni kwa dhiki juu ya dhiki. Na akahusia tena Allah akasema, na ikitokea kwamba hawa wazazi wamekushurutisha kunishirikisha mimi kwenye jambo ambalo hakuna mafundisho yangu kwenye hilo, kwamba mimi linawezekana kunishirikisha, usiwatii, lakini ishi nao vizuri, ufuate njia ya yule ambaye ameelekea kwangu, kwani marejeo yenu nyote ni kwangu, na mkija kwangu nitawalipa, nitakuelezeni yale mliokuwa mkiyafanya. Luqmani akaendelea kuhusia, mwanangu, jua linalofuata hili lielekee, litambue vizuri. Ikitokea kuna punje ndogo sana, hata kama ni punje ya uwele au punje ya mbegu ya figili, ikiwa hii punje ni ya kitu ambacho kimemshirikisha Allah, kiwe kimejificha popote kwenye jiwe au mbinguni au ardhini, Allah atakileta siku ya Kiyama, kwani hakika Allah ni latifun khabir, mpole sana na mjuzi wa kila kitu, ana habari ya kila kitu. Sifa ya Allah kubwa sana hiyo, latifun khabir. Tusipozijua sifa za Allah, maadili yanaporomoka. Allah ni mpole mno wa kuyaendea mambo, anajua kila kitu. Katika upole wa Allah wa kuendea mambo ni mkono wake unaoweza kuviringa. Mkono wake Allah unaviringa, unaviringa mpaka mshipa ulioko jichoni. Kwenye jicho ukiangalia unaweza ukaona kama mshipa una damu. Ile damu isingepita, ila ule mshipa ni kwamba una tundu. Ama sivyo? Una tundu hauna? Kama hujaelewa vizuri, angalia ule msumari wa mbwa anayevuta damu. Si anavuta damu yule? Usingevuta, ila ni kwamba una tundu ule. Sasa mkono wa Allah umeviringa pipe ile, alafu ina tundu. Mkono huu, mkono mpole sana huu. Anajua kila kitu Allah. Mwanangu, dumisha swala, amrisha mema, kataza mabaya, na uvumilie katika kuyaendea mambo muhimu hayo, na uvumilie katika matatizo yatakayokupata. Hakika vitu hivyo ni vitu vya kuazimiwa kufanya. Kipengele kinachofuata kisikilize kwa kina. Mwanangu, usiwatizame watu kwa upande upande, kiburi kiburi hivi, unamwangalia hivi kama wanavyofanya masela, mshikaji nini, acha, acha. Hata kumwangalia moja kwa moja, anaangalia kwa ubavu ubavu. Usifanye hivyo, usiangalie namna hiyo, wala usitembee katika ardhi kwa mikogo. Hakika Allah hampendi mtu mwenye kujiona, mwenye kujifaharisha. Tembea kwa mwendo mzuri wa kawaida, usipandishe sauti yako, sauti yako ishushe chini. Hakika sauti mbaya kabisa ni kama ile sauti ya punda. Manake ukipandisha sauti ovyo ovyo, unaongea kwa sauti ya juu, wewe umefanana na punda. Namalizia na Nabii Ibrahimu alayhi salam alihusia watoto wake, na Nabii Yakubu alihusia watoto wake, akawaambia, enyi watoto wangu, hakika Allah amekuchagulieni dini, msife ila ni Waislamu. Haya yote ni mwongozo wa Qur'ani kuonyesha kwamba watoto tunatakiwa kuwafundisha dini, na cha kwanza kuwajenga misingi yao ya Uislamu na misingi ya imani, ili wasije wakavurugwa na science na teknolojia iliyopo sasa hivi ambayo wanaweza kuipata wakati wowote kwenye viganja vyao. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.